Smaina, hongera sana Kiki. Kitu ambacho nilikwambia mara ya kwanza ndio kitu ambacho nimekutana nacho, alafu nisijaacha Kiki, nimeuliza na nimepata jibu.
Ndio.
Nikataka kufahamu, na hii sikumfuata Smaina kwa sababu alikuwa na wanakamati ya Usandawe Festival.
Mm.
Nikamfuata moja ya wanakamati, mama yetu alikuwa yuko pale, nikamwambia mama bana, samahani, kiukweli ni kwamba mimi nikipishanaga tu na Wasandawe wanazungumza lazima nitabasamu.
Mm. Mm.
Kama sio kutabasamu nitacheka kabisa.
Mm.
Kama sio kucheka kabisa lazima niwe nimesimama alafu nawaangalia wao wakiwa wanaongea.
Mm. Unashangaa.
Ile yani maisha yanaenda.
Eh.
Nikataka kusema hivi, mama yangu, kupitia hii Usandawe Festival, lakini kwa faida ya Watanzania wenzetu wengine na wale wanatusikiliza popote ulimwenguni, hivi lugha ya Kisandawe inaweza ikawa ni utalii?
Mm. Mm.
Yaani mtu akasikiliza tu hivi vile mnaongea afu yeye kwake akawa kama amefanya utalii.
Yeah.
Bi mkubwa akanijibu, mzee mwenyewe nimefunga mdomo wangu. Mama, ni kweli lugha yenu ya Kisandawe inaweza kawa ni utalii?
Lugha tu tosha kabisa, cha kwanza kwamba ni utalii kwa ndani na nje ya taifa letu, kwa sababu si nje tu, hata hapa utakapozungumza sasa hivi. Nikamwambia mwandishi wa habari ng'wang'inga ng'eta ng'ewa, basi tayari mwandishi wa habari anaanza kujiuliza huyu anaongea au anafanya nini, lakini tayari nimekuambia wamekatakata nyama ya tembo kichakani. Yaani ng'eta ni vile kile kichaka ambacho kina miti miembamba miembamba, ng'eta. Ng'wa ni tembo, ng'i ni nyama, ng'ewa yani ni kukatakata. Au unaweza ukasema amba atana awe. Tayari iko ni Kisandawe. Akitokea hapa mwingine nakwambia haachi kutabasamu. Hata ukiwa unazungumza unatembea, basi haachi kugeuka na kuangalia. Nyinyi ni kina nani? Kumbe ni Wasandawe. Kwa hiyo ni utalii tosha kabisa. Kuna mambo mengi mazuri kwa upande wa Wasandawe, michoro hiyo ya mapango, kuna mambo ya mawe, jiwe la mwezi, lipo jiwe la mwezi iko Usandawe. Kuna mbuyu mama, mbuyu ambalo tawi lake moja lina umbo la kike, lipo Usandawe. Kwa hiyo Usandawe tuna mambo mazuri.
Ah ah.
Kiki inabidi tukifika tu Usandawe kwenye Usandawe Festival nikupeleke kwenye mti.
Eh. Yeah, kwenye huo mti natamani kuona. Ah, ni ya kike.
Wewe unataka uone nini? Unataka uone nini?
Sitaka nione hilo ajabu mama kashalisimulia hapo. Umbo la kike.
Kiki.
Nataka nikalione hilo jani lake limekaeje.
Oi.
Hiyo
No sana. Na hapa sasa mimi nilikuwa namwambia Smaina kwamba nataka nijifunze ili watu kama wakina Kiki nyie muisome namba.
Mm. Eh. Ah ah.
Nikiwa nafungua kipindi ni ngam, ngam. Na hiyo nimekwambia kwamba karibu sana kwenye show na show yetu inaendelea.
Eh. Ah, we.
Au vipi? Oi, tunatia nukta leo bana. Point kubwa ya msingi ni kuendelea kusupport harakati za vijana wetu, kile ambacho wanakifanya Usandawe Festival 2024 muda bwana tayari rasmi. Lakini Smaina amezungumza sana kuhusiana na wadau wawekezaji, tujitokeze tuwekeze.
Yeah.
Hii ni kitu kikubwa kweli kweli.
Sana, sana.
Utalii wa utamaduni. Sidhani kama kuna watu wengi wanafanya hii kitu, lakini kupitia Usandawe Festival tunakwenda kufahamu utamaduni wa Kisandawe, ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, jamii zetu zinazotuzunguka.
Yeah. Mm.
Kikaenda mbali, kasema jirani yako unajua tamaduni zake.
Mimi naona kama yeah, mimi naona kama sio Watanzania hivi.
Hawa
Eh, nahisi kama ni watu wa mataifa ya ng'ambo.
Kiki, inabidi uende ukajifunze zaidi, na kupitia Usandawe Festival ya mwaka huu tutakuwa pale.
Mm.
Bwana, hii hapa ni moja ya kazi kutoka kwa mwanetu anaitwa Smaina ambaye leo rasmi amezindua project yake kubwa kabisa ambayo ni mwendelezo mwaka wa 4 ya Usandawe Festival.
Noma sana.
Goma linaitwa Binadamu, lina kama miaka 3 limetoka. Enjoy.
Oh yeah. Mm. Ah. Ah. Mm. Ah. Safari inaanza, tenda wema uende zako, asili ya matanga wezi lala kwako. Watafurahi cheo chako kikidondoka, watashangilia wakikona unateseka. Tena watafurahi wakisikia umefukuzwa kazi, kwa vigeregere nderemo vya furaha watashangilia, wakiamini umeshapotea, umekwisha angamia. Hawatojali maumivu yako, ndo wanadamu hawa, walimwengu.
Sasa ndio.